Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa Msikiti Online TV. Leo alhamdulillah tumetembelea katika msikiti wa Masjidi Taqwa iliyokuwepo Bunju B, na alhamdulillah leo nimekutana na baadhi ya viongozi ambao wanahusika katika msikiti huu, msikiti ambao unahitaji kuweza kurekebishwa marekebisho mbalimbali ili Waislamu waweze kutekeleza ibada katika msikiti huu. Bila kuchelewa, kama bado hujasubscribe channel yetu, basi subscribe Msigiti Online TV ili uweze kupata taarifa mbalimbali zinazopitia katika channel yetu. Leo nitakuwa na shekhe hapa, atajitambulisha jina lake, lakini pia tutaenda kuona mandhari iliyokuwepo katika msikiti huu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam shekhe, kwanza ungejitambulisha jina lako, then baada ya hapo uelezee changamoto za msikiti wetu inshallah.
Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa jina naitwa Fadhili Shaban Daudi, ni kiongozi wa Masjidi Taqwa uliopo Bunju B.
Naam.
Nipo katika kamati ya ujenzi nikiwa ni msimamizi mkuu wa ujenzi unaoendelea katika msikiti huu wa Masjidi Taqwa hapa Bunju B.
Naam.
Harakati zetu za ujenzi alhamdulillah tumeanza muda kidogo, tumefanikiwa kufikisha hatua ambayo ya kumimina rosheni ya kwanza, na alhamdulillah walikuja ndugu zetu kwa imani wakatufanyia harakati ambazo walizojaliwa kufanya. Kwa sasa hivi upande wa wanaume tunaswali mahara kidogo panaridhisha alhamdulillah, lakini hili jengo ni la rosheni, kwa hiyo tupo katika rosheni ya kwanza na sasa hivi tupo katika kutafuta kuimimina rosheni ya pili.
Ndio.
Tumeanza harakati zetu tangu mwezi wa 4 mwaka 2024 kwa michango yetu, kwa harakati zetu sisi wenyewe waumini wa jengo hili ama wa msikiti huu Masjidi Taqwa hapa Bunju B, na alhamdulillah tumefikia mahara pazuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Zoezi lililobakia ni zoezi ambalo la kumwaga zege, ambayo tutafika hapo juu mtajionea wenyewe kilichofanyika na kitakachoendelea. Lakini lengo la kujenga rosheni ni nini? Ni kwamba kwa sababu eneo letu tuliokuwa nalo ni hafifu. Sasa tumeona tujenge rosheni ili tupate nafasi ya kina mama na wao waweze kuswalia hapo juu, na baada ya hapo rosheni inayofuata tutaijenga tena kwa ajili ya kufanya madrasa na sehemu ambazo za harakati za dini ya Kiislamu zinazohitajika kufanyika zifanyike katika msikiti wetu huu wa Masjidi Taqwa. Kwa sasa hivi akina mama sehemu wanakoswalia ni sehemu ambayo hafifu sana, hata we mwenyewe ukiitazama kwa macho haitokuridhisha. Kwa inshallah mimi naomba tuambatane ili tuone sehemu ambayo wanakosalia akina mama. Baada ya hapo tutapanda hapo juu kuona tunachoendelea na ujenzi wetu inshallah. Bismillah.
Naam. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Hii ndiyo sehemu ambayo wanaoswalia akina mama sasa hivi. Tulivyoanza harakati zetu za ujenzi wa jengo letu hili wa Masjidi Taqwa. Kwa hiyo akina mama huku ndiko wanakoswalia sasa hivi. Ni sehemu ambayo hafifu, ni sehemu ambayo hairidhishi, lakini ndivyo hivyo, hatuna namna, kwa maana mazingira yaliyopo, mvua ikinyesha hapa ni shida, miswala yote inakunjwa, hakuna kinachoendelea. Lakini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunaendelea na harakati hizo za ujenzi. Allah akijalia, inshallah akina mama watahamia katika floor ya kwanza hapo ambapo tunawaandalia inshallah, ambaye ndio hiyo juu inayojengwa.
Ambayo ndio hii juu inayojengwa.
Kwa hiyo tutakwenda inshallah tuone hatua tuliofikia, ambaye uko center, uko barabarani, una waumini wengi.
Inshallah.
Kutokana na jiografia ya eneo letu, huu ndio msikiti mkubwa ambayo unaotarajiwa hapa Bunju B. Bunju B, huu msikiti uko barabarani, maarufu ni Masjidi Taqwa. Hii ndiyo floor ambayo ya kwanza tunatarajia akina mama waweze kuja kuswalia hapa juu, na hii ndio harakati tuliofikia ya ujenzi. Kama unavyoona, information nzima ya slabu imeshaandaliwa. Hapa ndipo ambapo tunatarajia Endapo tukifanikiwa kumimina silabu hapo juu, hapa akina mama ndipo sehemu yao ambao watakayeswalia.
Naam, inshallah Shekhe, tumeona toka chini mpaka hapa tulipofika mandhari jinsi ilivyo. Je, dhumuni haswa ni nini? Kitu ambacho kinahitajika kutoka kwa Waislamu ili waweze kufahamu, kwa sababu mandhari yanaonekana alhamdulillah, mmepiga hatua iliyokuwa kubwa na hatua yenye jitihada. Sasa je, Muislamu ambaye atakuwa ameguswa na hili anawapatapata vipi ili kuweza kuleta kile ambacho Allah amemjalia?
Kiukweli kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua hii tuliofikia, na naomba ndugu zetu katika imani watambue kwamba hatua hii ilipofikia si kwamba labda tumepata mfadhili. Sisi wenyewe jitihada zetu na imani yetu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia na tukatia nia kwa pamoja hii michango yetu ya kila swala, na tunapita hapa na pale kuwafuata ndugu zetu, wanatuitikia mpaka tumefikia hapa. Lakini hatua tuliokuwa nayo sasa hivi ni ya kumwaga zege. Kiukweli, kwa sababu hatuna mfadhili, tunaomba wahisani. Huu ni mwezi wa 12, mazingira yote ya chuma nini tumeshafikia hatua nzuri. Sasa hivi tunahitaji nguvu kwa ajili ya kumwaga zege, na mwezi huu wa 12 ndio tumetia nia, endapo kama Mwenyezi Mungu atatujalia tumepata muhisani ama tumepata kwa namna yoyote vile ambavyo Allah atakavyotujalia, lakini hii slabu iweze kumwagwa, zege iweze kumwagwa. Kwa maana hapa chini kama mnavyoona mvua ilivyonyesha, hata huko chini tulivyoswali Ijumaa, mmeona kule mbele tumekunja mabusati, na maana kwamba waumini wote tumerudi nyuma kutokana na mazingira ya ujenzi yanavyoendelea, kwa maana hapo chini kuna hitilafu za maji zinaingia. Kwa inshallah, ombi letu kama uongozi wa Masjidi Taqwa Bunju B, tunaomba yoyote ambaye ameguswa na hili jambo aweza kufika hapa Bunju B Masjidi Taqwa, akafika na kuulizia uongozi. Wa kwanza imamu mkuu ambaye ni Mzee Sefu Mshindo, ambaye yeye ndio imamu mkuu wa Masjidi Taqwa, lakini anaweza kumuulizia shekhe ambaye ni Shekhe Ramadhani bin Mgeni, yeye na yeye ni shehe wa huu msikiti. Lakini anaweza kutafuta kamati ya ujenzi ambayo ndio inahusika na harakati zote hapa, amuulizie Bwana Fadhili bin Shabani ambaye ndio huyo anayezungumza hapa, ama amuulizie bin Ahmad Mambo, naye ni vile vile ni mwanakamati katika ujenzi, na vile vile na wengine makatibu wapo, ila kwa sasa hivi wamepata dharura, wametoka kidogo kwenda kwenye mashughuli ya kijamii. Kwa hiyo inshallah tunaomba sisi tumewakilisha, tunaomba hisani zenu, atakayeguswa basi afikishe mchango wake wa namna yoyote. Allah Subhanahu wa Ta'ala atamlipa kadri vile yeye anavyoweza kumlipa. Sisi hatuna uwezo wa kumlipa, ila Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mwenye uwezo wa kumlipa kutokana na nia yake na kile alichokitoa inshallah.
Naam, Shekhe, hapo umezungumzia kwamba yule ambaye atakuwa ameguswa na hili jambo atapofika hapa Bunju B basi ataulizia Masjid Taqwa.
Naam.
Lakini kuna wengine ambao wanakutazama sasa hivi kupitia Msigiti Online TV.
Naam.
Wengine baadhi wapo nje ya nchi, hawana uwezo wa kuweza kufika hapa.
Naam.
Je, kuna utaratibu gani wa kuweza kukifikisha kile ambacho Allah amewajalia kuweza kufikisha? Yaani hapa nikimaanisha labda kuna akaunti ya benki ama kuna akaunti ambayo huwa mnaitumia katika upokeaji wa sadaka, ama yule aliyekuwa nje anaifikishaje sadaka yake hapa kuweza kufika?
Alhamdulillah, kiukweli katika swala la ambalo la kaunti ndipo ambavyo tulikuwa tunafanya harakati hizo, kwa sababu mwanzo kabisa tulikuwa nayo akaunti wakati tunaanza ujenzi awamu ya kwanza, lakini kutokana na uongozi kubadilika, kwa maana ile akaunti kidogo imekuwa na mtihani, imesimamishwa au kwa kifupi kwamba imefungwa. Kwa hiyo ndio maana tukasema tangu tulivyoanza harakati zetu hizi za ujenzi mwezi wa 4 kuiendea hii slabu ya juu, kwamba bado tunaufanyia utaratibu sasa wa kuifungua akaunti ambayo hiyo ndio itakuwa ni ya kudumu, ambayo itaisoma Masjid Taqwa Bunju B. Kwa hiyo kwa sasa hivi atakayeguswa na hili basi inshallah anaweza akatupata kwa namba za simu ambazo anaweza akatuma sadaka yake kwa njia ya simu, ambayo kwa namba ifuatayo ni 0719 70 41 64, ambayo hiyo ni namba ya msimamizi katika ujenzi ambaye ni mimi ninayezungumza, ama 0687 33 34 72. Ukiipata namba hiyo, basi utakuwa sadaka yako imefika mahara sahihi, na Mwenyezi Mungu inshallah atakujalia, atakulipa badala kutokana na kile ulichokitoa.
Inshallah.
Kwa maelezo zaidi inshallah, tunaomba waliopo karibu, waliopo katika nchi yetu, hata kama upo mkoani, piga simu masaa 24 utapata maelekezo yote kuhusiana na jengo letu. Na wewe ambaye utapata nafasi ya kufika, basi tembelea katika kituo hichi cha Bunju B ili ujionee wewe mwenyewe harakati zinazoendelea kujengwa. Bado tuna mambo mengi, kwa maana tukitoka hapo tunataka kufanya mfumo wa maji taka. Bado tunasumbuliwa sana na mfumo wa maji taka, kwa maana kila baada ya wiki mbili huwa tunaleta gari kutoa maji taka kutokana na eneo la jiografia yetu ni hafifu. Lakini matarajio yetu, akina mama wakishapanda hapa juu, basi hiyo sehemu ambayo wanaofanyia ibada akina mama ndiyo tutafanya utaratibu wa kutengenezea mfumo wa maji taka kuyapeleka hapo inshallah.
Shekhe, hapo nimekuelewa na nadhani hata watazamaji wa Msigiti Online TV watakuwa wamelielewa vizuri hilo. Lakini nikiangalia mkono wangu wa kulia kuna shekhe, mkono wangu wa kushoto kuna shekhe. Tungependa nao kuwafahamu, aidha wakazungumza ama ukawazungumzia pia itakuwa kheri zaidi. Alhamdulillah.
Inshallah, mimi nafikiri niwape maiki wajizungumze wenyewe kwa sababu wapo, ni vizuri wakasikika kwa sauti zao inshallah. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi Ahmad Musa Mambo, katika kituo hichi cha Masjid Taqwa, mimi ni kama mtaalamu katika kamati ya ujenzi. Katika kuchangia hilo zege, kama ndugu zetu mpo nje ya nchi hii, thamani ya zege hili ni ukubwa wake ni cubic mita 50. Katika cubic mita 50 tunamwaga zege grade 25. Grade 25 zege sawa sawa na cubic mita moja ni 250,000. Kwa hiyo utapiga total mathalani cubic mita moja 250,000, kwa hiyo cubic mita 50 kama milioni 12 na laki kadhaa. Kwa hiyo ndugu yetu Muislamu, kama unachangia, sisi tuliokuwa Tanzania au waliokuwa nje ya Tanzania, tafuta sehemu yoyote wenye premix ya zege, basi wewe unaweza ukawalipa, alafu zege wakatupangia siku wakaja kutukagua ili waje kumwaga eneo hili. Sisi hatuna akaunti, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ukilipa popote, ukawaambia nendeni Masjid Taqwa ukalipie zege hilo, basi sisi kwa uwezo wako, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutalipokea na tutamwaga. Tatizo ni zege. Zege hilo ni cubic mita 50. Nondo tushafanikisha sehemu 98%, tumebakisha 2% tu. Thamani yake zege ndio kama nilivyosema. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, popote mlipo nje ya nchi, popote mlipo, basi mnaweza kuchangia kwa sehemu yote mtakaonunua hilo zege.
Kwa faida ya watazamaji, pale ulipozungumzia kwamba zege thamani yake, vizuri ungerirudia tena zege thamani yake.
Ndio zege thamani yake, kwa sababu hapa tunamwaga zege grade 25.
Naam.
Grade 25 cubic mita moja ni sawasawa na 250,000. Kwa hiyo 50,000 milioni 250,000 ukipiga inapatikana kama milioni 12 na laki tano.
Tayeb.
Kwa hiyo hiyo ndo thamani ya zege.
Okay.
Huu msikiti wetu ukiuangalia una floor tatu. Thamani ya msikiti yote ni bilioni 1.5.
Mashaallah.
Kwa hiyo tunagawa vipande vipande kutokana na ujenzi wetu. Na floor moja ya zege gharama yake inafika kama milioni 70 hivi. Yaani floor moja kumwaga tafuta madini, mara mbao, mara zege, mara nondo ni kama milioni 70. Kwa hiyo zote mpaka tulipofikia hapa ni wenyewe sisi kuchangia 25,000 kila kipindi ndio tulipofika hapa. Kwa hiyo kama kuna Waislamu wako nje ya nchi, basi tunawaomba kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu aliowajalia hao watu, basi watoe.
Amin. Amin.
Sisi tunaojenga ni nyumba ya Mwenyezi Mungu, kama Mwenyezi Mungu mwenyewe alivyotuambia katika dunia, nyumba yake ni nyumba yake inayojengwa ni msikiti.
Naam, tayyib.
Ana nyumba yoyote katika dunia hii ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nyumba yake msikiti. Na ukichangia katika kuchangia msikiti, Mwenyezi Mungu ukujengea nyumba peponi.
Tayyib.
Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tufanye Kuchangia jengo la Mwenyezi Mungu.
Amin, amin, amin. Ndugu zangu Waislamu ambao mnatutazama sasa hivi kupitia Msigiti Online TV, elimika na dini yako. Ndugu zangu, hizi ndio amali zilizokuwa njema na zilizokuwa nzuri hapa duniani. Fanya mambo yaliyokuwa mema, mambo yaliyokuwa mazuri. Kuna msemo mmoja wanasema, tengeneza historia iliyokuwa nzuri, hata ukiondoka hapa duniani basi watu wakuhadithie vizuri. Lakini ukiangalia kushoto hapa, alhamdulillah, pia nina viongozi moja wa katika msikiti huu. Salamu alaykum Sheikh.
Alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Naam Sheikh, tungetamani tufahamu jina lako na cheo chako katika msikiti. Baada ya hapo inshallah tupandishe huko juu tukaangalie mambo mengine inshallah.
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi kwa jina naitwa Ramadhani ya bin Kilumbi, ni mkazi wa Bunju.
Tayyib.
Mimi nafasi yangu katika msikiti huu ni wa kamati ya ujenzi.
Naam inshallah.
Mimi sina mengi ya kuongea kwa sababu wajumbe waliopita ndio maneno hayo hayo ambayo tunataka kuongea ndio hayo, kwa hiyo hatuwezi kurudia rudia, ndio hayo hayo ambayo ongea wenzetu viongozi wa hali ya juu.
Ndio.
Siwezi tena kurudia tena maongezi ya wale.
Kwa kilio kikubwa ni zege.
Ni zege tu.
Basi inshallah tutapanda juu ili tuende tukaangalie, na al-akhi hapa ataendelea kutupatia maelekezo.
Hii ndio sehemu ambayo tunatarajia tuweze kuimwaga zege, lakini jitihada. Naam, karibuni inshallah. Naam, alhamdulillah, kama mnavyojionea ndugu zetu katika imani, hii ndio jengo ambalo la Masjidi Taqwa, na hapa ndio sehemu husika tunapotarajia kilio chetu katika Masjidi Taqwa. Hii ndio sehemu husika kama mnavyoiona, asilimia ya nondo 98 imeshakamilika, na alhamdulillah katika masuala ya umeme, Allah akijalia inshallah Jumatatu fundi atapanda kwa ajili ya kufanya wiring ya umeme. Lakini kilio chetu kikubwa, na tunaomba kwenu wahisani, kutokana na mwaka huu umeshakwisha, mvua hizi zinakwenda. Allah ambaye amewapa riziki, amewajalia kipato, naomba inshallah kwa Mwenyezi Mungu awape taufiki muzitumie kwa ajili ya kutaka heri zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani hiyo ndio ambayo inakutengenezea wewe dunia yako, kaburi yako na akhera yako. Ukijenga msikiti umejenga nyumba ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo inshallah sehemu hii ndio ambayo tunatarajia kumwaga zege kama mtaalamu wetu alivyosema, cubic mita moja ni shilingi 250,000, na hapa zinaingia cubic mita 50. Kwa hiyo ni milioni 12,500,000. Kwa mtazamo haraka haraka ni pesa nyingi, lakini kwa waja wa Mwenyezi Mungu ni pesa kidogo sana hiyo. Kwa hiyo inshallah tunawaomba kwa radhi za Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi, mtuone ndugu zenu wa Masjidi Taqwa Bunju B. Tunaomba msaada wenu, tengenezeni akhera yenu na dunia yenu inshallah.
Na pale ndo maji yale tuliyokuta ndani ndo yanapitia hapa, si ndivyo?
Hapa kwenye turubai mnapoona tumefunika turubai ndipo ambayo panapoleta athari hapo chini, kwa maana katika utaalamu wa ujenzi wa jengo hili sehemu hii hapa inakuwa wazi, ni sehemu ambayo ya mimbari, kwa maana kiutaalamu ni kwamba katika mchoro hapa pako wazi, kwa maana sasa ili kufunikwa kwake patafunikwa kwenye floor inayofuata hapo juu, kwa maana sasa hivi mvua ikinyesha maji yanaingia mpaka kule chini, tunapata shida sana, lakini tunasema kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu, unapojenga basi lazima ukubaliane na mambo yoyote. Lakini inshallah tunawaomba, tunazidi kuwaomba kwa niaba ya uongozi mzima wa Masjidi Taqwa Bunju B, tunawaomba wahisani mtusaidie hizo fedha ama kwa namna yoyote tuweze kumimina hii zege ili Mwenyezi Mungu inshallah atufanyie wepesi na ibada zake zifanyike kwa amani na salama inshallah.
Na mpenzi mtazamaji wa Msigiti Online TV, hili jengo ambalo naloliona hapa ndiyo jengo la Masjid Taqwa ambalo lilikuwepo Bunju B. Ewe ndugu yangu, kama ulivyokuwa ukiwasikiliza mashekhe na wasimamizi wa jengo hili, kubwa zaidi wanaolihitaji wala si fedha, bali wanahitaji wewe Muislamu uliyejaaliwa, nenda tu kalipie ambapo sehemu unahisi hapa ni sehemu salama, ili iweze kumwagwa zege. Wakati tunaswali swala ya Aljumaa tuliona mule ndani kulikuwa na maji mpaka tukashindwa kuswali, watu tukarudi nyuma, kwa sababu nikaja kuona kumbe chanzo ni huku juu. Basi hii ndugu yangu, tumia ihsani hii kuweza tufunike hapa juu kwa uharaka ili watu waweze kutekeleza ibada ya Allah tabaraka wa taala. Wakina mama kule chini sehemu yao ni mtihani, mvua zikinyesha wanashindwa kutekeleza ibada ya swala. Sasa hii wewe ndio wa kuweza kulifanya jambo hili. Kama unavyoona hapa nyuma yangu, ni maji ambayo yanatoka hapo juu katika msikiti ambao upo katika marekebisho. Ndugu yangu Muislamu, wewe ambaye unatutazama sasa hivi kupitia Msigiti Online TV, chukua fursa hii kuweza kutoa sadaka yako katika ujenzi huu wa Masjid Taqwa uliokuwepo Bunju B. Haya maji unayoona yanafagiliwa hapa, haya maji ni ya mvua. Leo siku ya Ijumaa wakati tunaswali, mvua ilikuwa ikinyesha na maji yalikuwa yakitiririka kutoka juu, ambapo huko kunapotakiwa kumwagwa zege kwa ajili ya kupandisha floor ili wakina mama waweze kutekeleza ibada ya swala. Langu jina ni Othmani Kwengwegu, endelea kubaki nasi Msigiti Online TV, elimika na dini yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Ustadhi Fadhil bin Shaabani, napatikana Masjidi Taqwa Bunju B. Naangalia Msigiti Online TV, elimika na dini yako.